Shirika lisilo la kiserikali la Room to Read limewapeleka maofisa wake katika kongamano la asasi za kiraia ambalo limefanyika jijini Dodoma, ambapo maofisa wake wametumia nafasi hiyo kutoa elimu ya ufahamu kuhusu utendaji kazi wa shirika hilo. Sabina Matonya ni afisa miradi mwandamizi wa shirika hilo.
Room to Read ni shirika lisilo la kiserikali lakini linafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Room to Read tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa elimu kwa msichana na mradi wa pili ni mradi wa usomaji na maktaba. Kwa upande wa mradi wa usomaji na maktaba, Room to Read tunaanzisha maktaba katika shule za msingi za serikali na kuhakikisha kwamba tuna hizo maktaba tunaziwekea vitabu kwa ajili ya watoto kusoma. Na vile vile tunatoa mafunzo kwa walimu wa darasa la kwanza na la pili kwa mara mbili kwa mwaka, mwezi Januari pamoja na mwezi Juni. Room to Read vile vile tunatoa mafunzo ya walimu wa kutubi ambao wanasimamia maktaba ambazo tumezianzisha. Vile vile tunatoa mafunzo kwa walimu wanaofundisha vipindi vya maktaba. Kwa upande wa Room to Read, mikoa ambayo tumefikia mpaka sasa ni mikoa minne: mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile tunafanya kazi na halmashauri 12 ambazo zipo katikati ya hiyo mikoa minne. Room to Read mpaka sasa tumeweza kufikia watoto zaidi ya milioni 2 mpaka kufikia mwaka 2023. Na mpaka sasa tumeweza kufikia na kuzianzisha maktaba 392 katika mikoa hiyo ambayo tumekuwa tukifanya kazi. Na kwa upande wetu sasa tuna malengo ya mpaka kufikia mwaka 2027 ni kuweza kuwafikia watoto mara mbili ambao tulionao sasa, ambao tumewafikia sasa. Na vile vile tuna mpango wa kuendelea kufanya kazi Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Vile vile tunaendelea kushirikiana na waandishi pamoja na wachapishaji katika kuandaa hadithi za watoto ambazo zinakuwa na mvuto zaidi wa watoto kusoma wakiwepo ndani ya maktaba.
Ama kwa upande wake Helena Pasco, afisa anayesimamia mradi wa elimu kwa msichana, akasema.
Moja ya mradi unaotekelezwa na shirika la Room to Read ni mradi wa elimu kwa msichana unaofanyika katika mkoa wa Tanga na mkoa wa Pwani. Katika utekelezaji wa mradi huu, lengo kuu la mradi huu ni kuhakikisha kwamba wasichana wanabaki shule na kuweza kumaliza elimu yao ya sekondari. Na mradi huu una vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha stadi za maisha, na kwa kupitia mafunzo haya ya stadi za maisha hadi sasa tumefikia walimu 56 na wadau wengine wa serikali jumla ya 27. Lakini katika utekelezaji pia wa mradi huu pia tumeweza kipengele kingine kinachofanyia utekelezaji ni kipengele cha ushauri wa mtu mmoja mmoja na ushauri wa vikundi. Na kipengele kingine kinachotekelezwa ni ushirikishwaji wa jamii pamoja na wa jamii hasa hasa wazazi katika utekelezaji wa mradi ili kuweza kufahamu maendeleo ya watoto au mazingira ya watoto hao wanapotoka tunaofanya nao kazi kwa kushirikiana nao. Na kipengele cha mwisho ni msaada wa vifaa. Nikienda moja kwa moja katika changamoto ambazo tunakutana nazo katika utekelezaji wa mradi, moja ya changamoto ni ushiriki hafifu wa wazazi katika shughuli za utekelezaji wa mradi, hasa katika vikao vinavyofanyika katika ngazi ya shule pamoja na warsha. Kushiriki katika kongamano hili ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaotoka katika sekta mbalimbali, lakini pia kuweza kufahamu mwelekeo wa nchi au serikali ili kuweza kufahamu sasa kwa pamoja tunaweza kushirikianaje ili kuleta maarifa pamoja na kuweza kusaidia jamii yetu kwa ushirikiano kama asasi zisizo za kiserikali.
Kongamano la mashirika yasiyo ya kiserikali limefanyika kwa siku tatu jijini Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.